Bwana, ehe, tuambie sasa kututoa huko haraka haraka mbio mbio hadi hapa shida nini kwani?
Kwa ndugu yangu, nilitekwa siku ya tatu sirudi nyumbani, nilitekwa.
Ulitekwa?
Tulieni hapana.
Bwana, ehe, tuambie sasa kututoa huko haraka haraka mbio mbio hadi hapa shida nini kwani?
Bwana ndugu yangu, ile jambo kwa sema na bwana Kuyoga ni kweli, sio utani na sio mzaha. Bwana, ile jambo lipo.
Jambo gani? Jambo gani la usema bwana Kuyoga?
Nilitekwa siku ya tatu sirudi nyumbani, nilitekwa.
Ulitekwa?
Yaani acha ndugu yangu nachokwambia.
Umetekwa na kina nani na shida ilikuwa nini mpaka utekwe?
Mpaka leo sijajua shida nini. Yaani kile nikifikiria bado sijajua shida nini.
Sasa umesikia? Kwa hili swala hili sio swala dogo. Hili ni swala kubwa. Kwa hiyo na hapa sio sehemu sahihi ya kuongea hili jambo. Tutafuteni sehemu sahihi ili tuliongee, tujue tunafanya nini. Unajua jambo la kutekwa sio jambo dogo kabisa, yani tusifanyie mzaha.
Jambo zito.
Inabidi tutafute sehemu nzuri ili tuliongee hili jambo.
Mwanaharakati.
Naam.
Samahani ndugu yangu. Nina shida kubwa sana sana ndugu yangu, naomba unisaidie.
Shida gani?
Sina pesa, ninaumwa, sina kazi mwanaharakati. Hapa nilipo ninafikiria nifanye nini, yaani sijakula kitu chochote tangu asubuhi mpaka hivi nilipo. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Okay, sawa. Mimi nitakusaidia. Ila nakuomba saizi uende kwanza nyumbani. Kuna mtu wangu hapa anampigia simu atakuletea bahasha nyumbani. Sawa?
Mimi nashukuru, lakini ndugu yangu, mtoto wangu pia ana hali mbaya sana. Kama utafanya hivyo utakuwa umeniokoa. Nashukuru sana ndugu yangu.
Sasa nisikilize. Sawa? Mimi sinaga ahadi za kijinga kijinga. Ninavyoongea kitu nakuwa namaanisha. Wewe nenda nyumbani, utatumiwa hiyo bahasha. Sawa? Nipe address kwanza, huyo mtu atakukuta wapi?
Mimi naishi tu maeneo hapo tu jirani, sio mbali.
Kwa nani? Waseme kwa mzee nani?
Kwa mzee Mazinga pale.
Ah, kwa mzee Mazinga. Okay, sasa hiyo bahasha utaletewa, lakini nenda kaangalia hali ya mtoto wako. Kama atakuwa amezidiwa saa hizi, sawa, mbebe jioni mpeleke hapo zahanati. Anasumbuliwa na nini huyo mwanao?
Anasumbuliwa na UTI, anasumbuliwa na malaria, ana typhoid mwanangu.
Hakuna shida.
Sasa nashukuru sana, nashukuru sana boss.
Kaka, naomba unisaidie. We kaka, naomba msaada.
Naomba msaidie.
Wasikia.
Panauma.
Sikiliza wewe. Hapa yenyewe hata hujaumia hapa. Umeumia sana.
Mimi nimeumia.
Oa wewe dada, acha kunidekea dekea, mimi sio mume wako hapa. Kwanza mwenyewe na mambo yangu kibao tu huko. Sawa.
Mbona una roho ngumu kama hivyo?
Kazi yako imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Amefikia wapi?
Safi. Je, sijakutambua?
Bado hawajanifahamu mpaka sasa hivi.
Sawa. Ulifanikiwa kumwekea chipu kwenye stori yake?
Ndio mkuu, nimemwekea kama ulivyosema na nimefanikiwa.
Unaweza kwenda.
Sawa mkuu, nimeongeza umakini wa hali ya juu.
Kaka samahani. Kaka, habari yako?
Salama tu.
Mbona umekaa hapa alafu umejinamia, una shida gani?
Hapana, sina shida yoyote. Nimekaa hapa, kuna kitu nilikuwa nawaza tu.
Kuna vitu unaviwaza? Ndio unaviwazia hapa? Lakini mbona hii sehemu sio salama kabisa?
Sio sehemu salama. Kwa nini sio sehemu salama?
Kwa jinsi ninavyoiona tu, ni bora ungeenda nyumbani.
Nyumbani? Hapana, mimi sina nyumbani.
Hauna nyumbani? Kwa nini hauna nyumbani?
Mimi popote naishi. Kwa hiyo sina sehemu maalum ya kuishi.
Pole.
Samahani, mimi mpaka muda huu kuna mtu namtafuta.
Mtu gani?
Huyo mtu ni ndugu yangu.
Kweli katika hii dunia kuna watu wanapitia maisha magumu sana, na katika haya maisha kuna siri kubwa sana.
Adelina! Wewe Ade! Ulikuwa na ratiba gani huko ndani?
Nilikuwa naangalia TV.
Ah, okay. Sasa paki nguo zako zote, alafu kama kuna nguo chafu uzifue sasa hivi. Kesho unaondoka kwenda shule.
Shule?
Ndio.
Kaka, mimi mbona nilikwambia sitaki shule? Mimi sipendi kwenda shule.
Kwa hiyo sasa hivi umeshakuwa unajiamulia tu mambo unavyotaka wewe kujiamulia, si ndio? Hivi umesahau kipindi kile mama anatuacha? Alikuwa anasemaje mbele yako? Kuniambia mimi?
Alikuwa anasema nisome sana.
Sasa kumbe wewe nini unakifanya hapo? Sasa nisikilize kwa makini.
Mimi kama kaka yako nahakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwa upande wako, kuanzia usalama wako, maisha yako na kuhakikisha kwamba unakuwa na maisha bora kwa kupata elimu. Sasa ni hivi, kesho unaondoka hapa, yaani kesho safari inakuhusu. Sitaki mjadala, nenda kaandae vitu vyako.
Forward gone, going behind. Baba Denge.
Naam baba.
Unaenda wapi?
Unajua tena saa 10 na wai uwanjani tena kwenye mazoezi. Ile tena vijana muda huu sasa kufika.
Hivi mwanangu Madenge, kila siku nakuuliza mwanangu, kilichokutokea ilikuwaje na ulikufanya nini na kwa nini? Nipe sababu kwa nini. Unajua ni mara nyingi sana nakuuliza, wewe hutaki kuniambia. Madenge, naomba uniambie ukweli, mimi ni baba yako.
Hamna bwana baba kilichotokea. Sababu tena mambo ya vijana tukishakutana barabarani tena. Wewe sio na wasiwasi babangu. Hakuna kilichotokea.
Kwa basi ngoja mimi niwahi uwanjani baadaye.
Hebu rudi kwanza wewe.
Mbona utaifanya baba?
Hey. Ah, I say Madenge, Madenge, Madenge mwanangu Madenge. Kitakachokukuta tena huko. Ha. Usinishirikishe, usinishirikishe kabisa mwanangu. Nimepata tabu sana, nimehangaika kukutafuta. Nimekukuta katika hali mbaya. Sijui umefanywa nini, alafu leo unanitilia tena jeuri. Hey, kama mimi sio baba yako tutaona.
Bwana ndio hivyo. Yaani huyu teacher naye amezingua hadi sasa hivi hajafika, sasa hivi saa 11 sasa hivi.
Ticha yako ni tangu aoe huko ana vitu anafanya slow slow. Leo katuambia tuje hapa saa 9. Tupashe pashe hata nusu saa, saa 10 apange timu ziingie mzigoni. Mpaka sasa hivi saa ngapi?
11 sasa hivi, 11 hii.
Watu wenyewe ndio naona wanaanza kujivuta, wengine anatokea kule, wengine anatokea huku.
Kama huyu bwana Madenge yenyewe naye hadi sasa hivi. Unaona?
Bwana Popa.
Madenge.
Ah, kubwa la maadui.
Ya, nipo hapa.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida vipi, mbona mmekaa hata hamjakuwa
Na wewe mwanangu vipi, ndo shemeji anazingua ni hadi sasa hivi saa ngapi unakuja?
Nimetoka gombana na mzee nyumbani huko, nimekimbizana na mzee. Mzee wangu kajua tena yule kashazeeka.
Kaanza mambo yake huyo.
Vipi ya?
Unamjua siasa nyingi.
Hajafika mwalimu nini?
Mwalimu hadi sasa hivi hajafika.
Hadi sasa hivi
kweli.
Hadi sasa hivi.
Mimi ngoja nimechelewa, ndio kaenda huko nakimbia. Nikasema huku nitajua ni wale mazoezi.
Saa 11 sasa hivi. Mwalimu hajafika.
Uwanjani hapa watu wachache.
Wewe unategemea kuna nini? Kuna mechi tena hapo?
Hapa mazoezi hapa.
Hamna mazoezi tena.
Unafanyaje ndugu zangu?
Yaani mpaka simu yote imekata.
Yaani kwa mimi binafsi jamani, kwa mimi siwezi nikaingia uwanjani. Ni kuondoka tu. Sina cha kufanya.
Ondokeni tu na hapa. Cha maana tena kama mwalimu hajafika tena hapa inakuwa.
Bwana kafanya mambo mengine tu nyumbani, maana kuna vikazi kazi nimeviacha pale.
Baridi ondokeni.
Mazoezi mfike mapema mnaangalia.